Hello, kwa majina yangu naitwa Jackson Jailos, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Leo nimefurahi sana kuweza kufika kwenye event hii ya uhuru wa ibada. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho nimetoka nacho kikubwa sana. Kiukweli event imekuwa njema sana. Nilikuwa napenda sana jinsi ambavyo wenzangu wanahudumu, lakini pia nikashawishika. Lakini pia asubuhi ya leo nikaamka nikasema no, ngoja niweze kwenda kwenye huduma niweze kuangalia wenzangu wanafanya nini. Ila nimefurahi sana siku ya leo, nimeenjoy, nimebarikiwa sana kiukweli. Kuna nyimbo ambazo zinagusa maisha yangu. Nilikuwa nimetibuliwa tayari, nikajisikia napata nguvu tena ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye event ya leo. Lakini pia leo ilikuwa ni siku ya uhuru wa ibada, lakini vile katika nchi yetu tunaadhimisha uhuru wetu wa nchi yetu. Kwa hiyo yote yakawa yameenda the same, yakawa yako kwenye point moja. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Kama mimi mwimbaji wa Injili ninajua kwamba unapokwenda sehemu katika huduma huwezi ukatoka bure bure. Lakini leo nimetoka na sijatoka bure, lakini pia nimetoka na kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Lakini pia nikushauri wewe mtu ambaye haujaokoka kwamba nikukaribishe, lakini pia nikwambie kwamba kwa Yesu kunalipa. Sijui nikuelezeje ili uweze kunielewa, lakini kwa Yesu kunalipa sana. Tumejifunza vitu vingi, tumecelebrate kama unavyoona, tumeenjoy, tumemsifu Bwana, tumejazwa, tumefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu alikuwepo, lakini pia Mungu akiwa ndani yako, basi na Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako, anakusaidia kuendana na zile shida au kuzishinda vitu vyote ambavyo kuzishinda zile tamaa na mambo yote ya kidunia. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtu wa ndugu yangu ambaye hujaokoka, mkaribie Yesu. Angalia kanisa la jirani uweze kwenda kusali, mwambie mchungaji, mwambie kiongozi, nimejisikia sasa kuokoka, nimejisikia kufuata nyayo za Kristo. Sikufichi. Mwaka unapokwenda kuisha, tunapokwenda unaposema sasa, siku ambapo unaposema kwamba nimeamua kweli kumfuata Kristo, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Maisha yatabadilika kabisa.
Kwa majina naitwa Queen Elvis Liza, nimetokea Kinyerezi. Nimebarikiwa kufika katika ibada ya leo ya uhuru wa ibada. Ibada imekuwa ni nzuri, tumebarikiwa, tumefanya maombi, tumehudumiwa na watumishi mbalimbali, kina Paul Clement, kina Joel Lwaga, kina Dr. Ipiana na watumishi wengine. Tumebarikiwa sana, tunaamini ya kwamba tukiwa huru rohoni, basi na nchi yetu pia itakuwa huru. Tunashukuru kamati nzima ya Chomoza pamoja na kamati zingine ambazo zimefanya kitu kikubwa kama hichi katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunategemea matamasha mengine makubwa huko mbeleni.
Luse Mboya, nimetokea Sinza Mugabe. Nimekuja kwenye event ya uhuru wa ibada. Event hii imekuwa baraka sana katika maisha yangu, imefanyika baraka kwetu sote, imetukutanisha, tumemwabudu na kumsifu Mungu kwa pamoja. Vitu vingi vimetokea, tumeona Mungu akionekana katika sifa na kuabudu. Kwa hiyo event hii imekuwa ni kubwa sana katika maisha yetu sisi wa Kristo, na ni event ambayo imefanyika siku pekee, siku ya uhuru, na ukiangalia ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni event ambayo imekuwa ni baraka sana kwetu.
Okay. Naitwa Jane Emil, natokea hapa Sinza Mori. It's very near na hii sehemu.
Mimi naitwa Gertrude Joseph, nimetokea posti za Palestina.
Na kiufupi tulikuja kwenye hii issue ambayo ilikuwa leo. It's so amazing. Tumeondoka, we are so blessed. We had so much fun. Tunamshukuru sana Mungu. Upako ambao tumeweza kupokea leo ni upako ambao hatuwezi kuelezea.
Amen.
It was something very new, something very epic. Kwa mtu ambaye ulikuwa hujaja kwenye hii upako, umemiss kitu kikubwa sana. Pia tunashukuru kwa kuwepo kwa hii uhuru wa ibada, kwa sababu nchi yetu pia ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya uhuru wa Tanzania.
Independence Day.
Pia tumeweza kuiombea nchi yetu, tumeweza kuombea viongozi wetu, tumeweza kufanya vitu vingi sana. Tumeenjoy kwa kweli watu.
Tumebarikiwa sana.
Amen.
Pia tunaamini tunaenda kumaliza mwaka wetu vizuri na kuanza 2019 in a good way, na Mungu akiwa akitusimamia, damu ya Yesu ikitufunika wote kwa pamoja. Tumebarikiwa sana, tumeimba, tumefurahi, tumepraise, tumeworship. Kwa kweli it was amazing na tunamshukuru Mungu sana.
We are so blessed, imetubariki pia wiki yetu mpya.
Ubarikiwe. Yeah. Thank you.
Asante.
Vijana ambao hawajaokoka wamrudie tu Mungu kwa kweli. Kwa Yesu kuna raha sana. It's always amazing, it's always happy. Yaani kwa Mungu kuna mengi sana, mafanikio. Yaani unakuwa very determined ukiwa mbele ya Mungu kwa kweli. Tunamshukuru Mungu na anaendelea kutubariki hata kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Yaani bila Mungu hamna kitu.
Huwezi kufanya chochote.
Ndio maana sasa hivi utakuta vijana wengi tupo kwa Yesu. Kila kitu kwa Yesu.
Na ndio maana kama mimi na msemo wangu mmoja nasema lolote ninaloliweza ninaliweza kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Siwezi nikafanya kitu bila Yesu afu kikafanikiwa. Ila nikimtanguliza Yesu mbele ya hicho kitu lazima kifanikiwe. Kwa kijana yoyote aweke ibada mbele, ajue kuomba, aweze kujihusisha na Mungu, awe karibu na Mungu.
Kabisa. Kabisa. Na ukiangalia hata leo asilimia kubwa ya watu waliokuwepo ni vijana.
Vijana,
Waimbaji wenyewe pale ni vijana. Yaani jamani vijana, turudi kwa Yesu. Kwa Yesu kila kitu kinaweza.
kumenoga.
Yeah, kwa Yesu kumenoga.
Kumenoga.